Kwa majina naitwa Saidi Kibasila, nakaa Chamazi Mbande. Nilikuwa na changamoto zangu za biashara, changamoto zilikuwa zinayumba, kila ninachokifanya hakiendi. Katika pitapita zangu huko mitandaoni nikaona Maalim Jabari, kwa baada hapo ikabidi nifuatilie. Baada ya kufuatilia nikafika hapa ofisini kwake, akanifanyia dua na nashukuru Mungu sasa hivi mambo yangu yanaenda vizuri na nafanya kazi zangu kwa mafanikio, biashara zangu zinaenda na faida naipata. Kwa hiyo ningependa kuambia ndugu zangu wenye shida mbalimbali, Maalim Jabari ndo kiboko ya shida. Kwa karibuni sana kwa Maalim Jabari. Maalim Jabari ndo kiboko ya shida zetu sisi ambazo zinazotuzunguka. Naam.
Pengine mara baada ya kufika kwa Maalim Jabari na ukafanyiwa tiba na hatimaye biashara zikawa nzuri zaidi.
Ndio.
Sasa uliwaleta pengine waende kwa hadisia huko, jamani kuna mtu anaitwa Maalim Jabari, huyo anatibu maradhi mbalimbali, lakini pia hata kama umeyumba kibiashara yeye anafanya hivyo. Je, ulikwenda kwa hadisia wengine na hatimaye ukafika?
Naam, ndio. Nilimleta ndugu yangu ambaye yeye ndo nilikuja naye siku hiyo, nikamwambia bwana kuna sehemu, hebu twende. Kwa hiyo nilipofika hapa, jinsi alivyoona mabadiliko yangu, na yeye akaja vile vile, na yeye akafanyiwa dua, na sote kwa pamoja kazi zetu zinaenda kwa ufasaha kabisa.
Pengine tofauti ya Maalim Jabari ulivyoona sasa na watu wengine, kama ulishakwenda sehemu nyingine kufanya dua, Unaikumbuka ni wapi tofauti ilipo, tofauti ya Maalim Jabari na wengineo?
Ndio. Mimi mwanzoni nilikuwa siamini hayo masuala ya nini, lakini baada ya kufika hapa kwa Maalim Jabari, hii ndo mara yangu ya kwanza. Kwa baada ya kufika hapa ndo nikaanza kuamini kwamba haya masuala ya kifitna, masuala ya majini na nini. Kwa hapa mimi ndo first na mimi naona hapa ndo sehemu sahihi kabisa.
Okay. Unawaambia nini sasa watazamaji ambao wanakutazama kupitia channel wakati huu kuhusiana na wao kufika hapa kwa ajili ya kupata tiba sahihi zaidi?
Cha kuambia kwamba hii ni sehemu sahihi. Hii ni sehemu sahihi kabisa ya changamoto zetu sisi ambazo tunazipitia huko mitaani, huko majumbani, katika changamoto hizi za usda, unaona shida mbalimbali za biashara, maradhi, magonjwa. Hapa ni sehemu sahihi sana.
Nakushukuru sana.
Asante.